Bila kutilia chumvi, vitunguu, sukari, pilipili, biganya wala limau. Tuko hapa tujaribu ambapo kuangamisha ugonjwa huyu corona kwa dunia mzima na Kenya yetu. Lakini hapa tuko na watu wa tabaka mbalimbali, na muona tuko na Wairumboru. Wairumboru, taja mawili matatu kuhusu corona, lakini usiende sana sababu tuko na watu wengi. Sasa wakati umefika tuangamishe ugonjwa corona. Hujambo msikilizaji, na karibu kwa Yanayotendeka na Yatayotendeka. Huu ugonjwa wa corona, hii ni ugonjwa hatari sana, ambapo kwanza kabisa tuoge mikono, tuvae mask na ukae umbali na mwingine. Waweru Mburu, namuona hapa mwimbaji wa zamani Bwana Kamaru. Kamaru, kwa wimbo yako mmoja tu tafadhali, tuko na watu wengi hapa. Mũrimũ ũyũ mũkuona ũroimire China, na ithuĩ tũgwĩka atĩa gĩkĩ kĩng'ũki nĩguo tũkĩnine? Nĩ twĩthambe moko hara. Asante sana Kamaru. Namuona hata huyu Pius Muiru naye amekuja. Muiru, mawili tu matatu tafadhali. Mimi Pius Muiru, hey, nakuambia kuna nuru gizani, bali sio gizani. Kuna nuru ambapo mimi nataka kusema ya kwamba kuna ugonjwa hatari. Huyu ugonjwa unaitwa korona. Tutafanyaje ili tufunguliwe makanisa yetu? Tutafanyaje watoto warudi mashuleni, turudi kwa biashara zetu? Asante sana Muiru. Muiru, namuona huyu ambaye alikuwa rais wa zamani, Rais Kibaki, karibu rais, mawili tu. My fellow country, kuna wakati nilisema kuhusu hii referendum. Sasa ni huyu ugonjwa hatari wa korona. Tafadhali tuiangamize nchi ya Kenya iende mbele na dunia nzima. Ambapo asante sana rais, tunamwona naye huyu bali sio mwingine Leonard Mambo Mbotela. Leonard, tuambie mawili matatu. Je, kweli huu ni ungwana? Lakini sisi wa Kenya tunaweza kuwa wangwana ili tukalimbiane na huyu ugonjwa. Ukiambiwa na madaktari, oga mikono, vaa mask, fanya hili tuangamize ugonjwa na tutakuwa wangwana. Lakini wengine hawavaa mask, hawakai umbali na mwingine, huo sio ungwana hata kidogo. Jifanye muungwana na tutakuwa wangwana. Ndio nakwambia. Je, kweli huu ni ungwana? Vile tunaambiwa tutakuwa wangwana. Get right. Mimi ni Leonard